Habari za asubuhi, mtazamaji wa Prayer Partners. Karibu katika tafakuri ya neno la Bwana kutoka Prayer Partners. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tuna somo ambalo limejengwa kutoka katika kitabu cha Ufunuo 21 sura ya 21 na lile fungu la 3 au aya ya 3 ambayo inasema, kisha nikasikia sauti kuu kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, maskani ya Mungu yako pamoja na wanadamu, naye ataishi pamoja nao, watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atakuwa Mungu wao. Lakini ile aya ya 3 ya 4 inasema, atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa sababu mambo hayo yote yamekwisha kupita. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante katika asubuhi ya leo. Tunaomba utufundishe Baba katika siku ya leo Jumatatu, nasi tuko tayari kukusikia katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Wiki iliyopita imekuwa wiki ngumu sana kwa watu wengi. Familia nyingi zimepoteza wapendwa wao. Kuna licha ya ajali ambazo zimetokea barabarani ambapo damu nyingi imemwagika, na pia kule Palestina ambapo kila uchao mauaji ya kimbari yanaendelea. Lakini pia katika kanisa la Wasabato la Waadventista wa Sabato pale Magomeni Mwembechai, kuna dada yake mkubwa na Profesa Edward Hosea pamoja na mzee Christopher Matthew wamelala usingizi wa mauti. So sad. Lakini hawa wamemtangulia mtoto wa kanisa mpendwa Elder Lawrence Mafuru. Lawrence Mafuru aliyekuwa katibu wa tume ya mipango katika ofisi ya rais, naye amelala usingizi wa mauti. Elder Lawrence Mafuru alikuwa anasubiri miezi michache tu ili asimamie utekelezaji wa njozi ya maendeleo ya taifa, mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 25, dira ya maendeleo ya taifa, dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 25 kutoka 2025 mpaka 2050. Ameiratibu hiyo kazi, ameifanya kwa huba kubwa, kwa mapenzi, kwa uzalendo na kwa umahiri mkubwa sana, akisubiri siku chache tu mwaka uingie ili utekelezaji wa hii kazi aliyoifanya uanze. Kama ilivyokuwa kwa Musa, Bwana akamruhusu mtumishi wake Lawrence Mafuru aweze kupumzika. Wapendwa, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amemlilia Elder Mafuru. Elder Mafuru atakumbukwa kwa kazi kubwa sana ya kuratibu dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 25 inayokuja. Lakini maumivu haya na huzuni hii itakomeshwa. Siku zinakuja na wala sio nyingi, ambapo kifo kitakomeshwa, machozi yatafutwa, watakatifu wa Mungu wataishi pamoja na Mungu mwenyewe. Ndio maana Bwana mwenyewe akachukua mwili wa mwanadamu akaja hapa duniani ili kuweka mipango yake sawa. Ndio maana anasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Anasema kwamba nitakuja tena niwachukue kwangu, ili nilipo mimi na nyinyi mpate kuwapo. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 21 na lile fungu la 24 anasema atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, maana hayo mambo yote yamekwisha kupita. Kwa hiyo na anasema pia katika Ufunuo hiyo hiyo 21 tumesoma lile fungu la 3 ambalo linasema, kisha nikasikia sauti kuu kutoka katika kiti cha enzi ikisema, Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye ataishi pamoja nao, watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atakuwa Mungu wao. Kwa hiyo tutaishi na Bwana, tutaishi na Bwana wetu, tutaishi na Mungu wetu katika maskani yake. Hatutaagana tena kama tunavyoagana leo, ambapo maumivu yanakuwa ni makali sana, hata maua hayatanyauka. Ni kitambo kidogo tu, mtoto wa Mungu, ni kitambo kidogo tu. Basi tuendelee kuomboleza kwa vifo hivi vya ndugu zetu kwa subra, huku tukilitazamia lile tumaini la baraka la kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na maumivu haya ya misiba ambayo yanaendelea sasa hivi hayatakuwapo tena. Ndio maana neno hili linakuja kwako katika siku ya leo. Tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, asante Baba, tunakushukuru katika siku hii ya leo ya Jumatatu. Baba, asante kwa neno la faraja. Tumepata misiba mingi, mbali na Lawrence Mafuru mtumishi wako, lakini pia yupo Elder Christopher Matthew, yupo Mrs. Kasarika dada yake na Profesa Edward Hosea. Baba, tunawaweka mikononi mwako watumishi wako hawa ambao wamelala usingizi wa mauti. Fariji familia zote, Mungu wa mbinguni, ukawafariji kanisa la Magomeni la Wasabato, lakini fariji familia ya Watanzania wote, Mungu wa mbinguni, ambao wameguswa na misiba hii. Sante kwa neno la faraja kwamba utakapokuja utafuta machozi yote katika nyuso zetu, na kwamba tutakuwa pamoja na wewe, tutaishi na wewe katika maskani yako, Mungu wa mbinguni. Tusaidie kwamba nasi tuweze kuwa raia wa ufalme wako. Basi tunajikabidhi mikononi mwako. Tembea pamoja nasi katika wiki nzima hii Baba. Baba, wenye matatizo, wenye haja mbalimbali, wenye maombi wanayoleta kwako, ninakusihi upate kuyasikia na ukapate kuwajibu kwa namna ya pekee sana, kwa sababu ni Mungu unaojibu maombi. Asante Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tembea pamoja nasi wiki nzima hii katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tuonanapo na rafiki sote tuwafurahi, lakini imepaswa tena kuagana tena. Hatutaagana tena nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu. Hatutaagana. Mungu akubariki, upate kuwa na wiki njema. Amen.